Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania, na napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa ili kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na kama ilivyo ada, leo tutazungumzia mada ambayo inahusiana na tatizo linaloitwa kyphosis syndrome. Okay? Na kwa maana ya kyphosis syndrome, hili neno linaweza likawa geni kwa wengi, lakini litakuwa linahusiana sana sana na tatizo hili limelenga sana katika uti wa mgongo wa binadamu. Na kabla tujaingia kwenye hii mada, ningependa tukumbushane mambo machache. Leo ningependa nizungumzie au niwakumbushe kitu fulani wa mama wajawazito. Sawa, mama mjamzito pindi ambapo anakuwa ameshalea mimba yake mpaka miezi 9 imefika na Mwenyezi Mungu amemjalia mpaka ameweza kujifungua, ni lazima tutambue kwamba mtoto anategemea sana maziwa ya mama ili kuweza kujenga afya yake. Sawa, it is very mandatory. Sawa, ni kwa ulazima kabisa kwamba mama yoyote ambaye anakuwa amejifungua aweze kumnyonyesha mtoto wake bila kucheat kwa namna yoyote ile kwa muda wa miezi 6. Sawa, mtoto lazima atumie maziwa ya mama. Now the benefit of that ni kwamba mtoto anapata zile main ingredients zote kwa ukamilifu kabisa. Hakuna ambacho kinakuwa kiko overestimated kwa namna yoyote kwenye upande wa protein, upande wa sugars, upande wa kila kitu. Sawa, vitamin levels na minerals zote zinakuwepo in balance. Kwa maana ya kwamba mtoto anapokosa maziwa ya mama kuna possibility kubwa sana baadaye akawa na deficiency mbalimbali. Kwa wale ambao wanatafutaga alternative, unaenda kwenye maziwa labda ambayo yametengenezwa viwandani au unaenda kwenye maziwa ya ng'ombe, that's not right. Kwa the best way ni kuangalia sana mtoto ananyonya maziwa ya mama kwa kipindi kile. Lakini wazazi ambao wananyonyesha, jitahidi sana kula vyakula ambavyo vinaacha alkaline residue ndani ya mwili, not acidic, kwa sababu kila vyakula ambavyo vinaacha acid ndani ya mwili automatically hata maziwa yatakuwa ni acidic. Now mind you, mtoto anaponyonya maziwa ambayo ni acidic unamweka kwenye matatizo makubwa. Ndio maana over time unashangaa mtoto anapata mafua makali, anapata homa za ajabu. All that sio kwamba ni ugonjwa, mwili wake kuna kitu kinaitwa body language. Mwili unajaribu ku detoxify, sawa, kujisafisha. Unapoona makamasi yanamtoka, homa imepanda, all that you have to understand kwamba homa inapopanda ndani ya mwili inamaanisha kitu gani. Hata kwenye hii video tutaweka hapo juu, utaweza kuiangalia kwa muda wako ambao ukiupata, lakini you have to understand that kwamba vyakula vyako ambavyo unakula ni vyakula ambavyo vinatakiwa viwe too much alkaline ili viweze kusaidia maziwa yasiwe acidic na yaweze kumletea mtoto manufaa. Na baada ya kusema hayo, ningependa kuingia kwenye mada yetu ya leo. Na mada yetu ya leo itakuwa inahusiana kama nilivyosema mwanzo, kyphosis syndrome. Neno kyphosis maana yake uti wa mgongo una tabia kutengeneza kama kibiongo, kwa lugha nyepesi ambayo wengi wanaifahamu. Kibiongo ni kwamba mgongo una tabia ya kupinda kuelekea mbele. Na hili tatizo kutokana na tafiti tumeliona kwamba linawatokea sana wanaume na wanawake, lakini kwa ratios ukiangalia wengi ambao wanapata hili tatizo wengi wao wanakuwa ni wanawake ambao ni watu wazima, lakini it's not all about wanawake watu wazima, hata kijana unaweza ukapata hili tatizo. Tunaona kuna mabinti pia wanapata matatizo ya kupinda mgongo. All the reason behind ni kwa sababu ya lifestyle ambayo wameishi, au kuna genetic makeup au genetic imprint ambayo wameirithi kutoka kwenye kizazi chao. Inawezekana baba na mama hana hilo tatizo, sawa, lakini labda kuna bibi, babu au shangazi huko nyuma alishawahi kuwa nalo. So sometimes tunaweza kuwa tumebeba genetic problems without even knowing, lakini the best way ya kuondoa genetic problems ni kubadilisha our diet, kubadilisha what we use kwa ajili ya kuregenerate na kurepair. Sasa kwenye miti dawa tumia kwa usahihi, mambo yote yatakaa sawa. Na baada ya kusema hivyo, tunafahamu kwamba uti wa mgongo umetengenezwa na different types of cells. Okay, kuna discs pale mbalimbali ambazo zimetengenezwa ni zile ni cartilage zimetengenezwa na kuna collagen imetumika, lakini pia kuna connective tissue, madini mbalimbali kama calcium na vitu vingine kwa ajili ya kustrengthen na kuimarisha iweze kuhimili shughuli mbalimbali za kila siku. Lakini tukija kwenye uti wa mgongo wenyewe, zile pingili ambazo ziko 33 kuanzia kwenye cervical mpaka kwenye lumbar na sacral, sawa, utakutana kule kuna high concentration of calcium ambayo imetengeneza, zimejazana kwenye zile seli za pingili za uti wa mgongo ambazo zinaitwa osteocytes na osteoblasts. Kwa hiyo utakuta calcium inatumika kwa wingi sana katika kuimarisha. Calcium inapopungua, different types of problems huwa zinatokea sana kwenye uti wa mgongo. Tumeona kupitia osteoporosis, inaweza kutokea osteoarthritis, unaweza ukapata vertebrae fracture, pingili zinaweza kuanza kusagika, lakini last but not least pia unaweza ukaanza kuona structure ya mgongo inabadilika. Either unaweza ukapata ile tatizo ambalo tunalizungumzia leo linaitwa kyphosis, sawa, maana yake uti wa mgongo unapinda kuelekea mbele. So if it's like me, kama niko hivi, ningekuwa nimepinda kuelekea Hivi, sawa. Lakini kuna tatizo lingine linaitwa scoliosis. Na scoliosis problem pia ipo ndani ya mwili ambapo inahusiana na uti wa mgongo unajitengeneza kama S, herufi S, ndio maana inaitwa scoliosis. Lakini leo hatupo kwenye scoliosis, tutazungumzia sana upande wa kyphosis. Now the best way au ni nini hasa huwa kinasababisha mpaka mtu ungali kijana unapata ile tatizo la kupinda uti wa mgongo kuelekea mbele, na maeneo ambayo mara nyingi huwa yanapinda sio huku chini, huwa unapinda sana sana maeneo haya almost close to your cervical, last number ya cervical, lakini pia kuelekea kwenye thoracic. Kwa hiyo uti wa mgongo unaweza ukapinda kuelekea hapo na kukuletea madhara. Na kitu cha kuzingatia hapa, kuna watu huwa wanafikiria hili tatizo linatokana labda na kuwa kwa wanawake labda baada ya ujauzito inaweza ikasababisha hii hali. Inaweza ikadevelop hii hali kama mwili wako uko deficient. Kumbuka mtoto anapokuwa tumboni kwako anategemea sana wewe unachokula, lakini pia kama unakula something ambacho kiko deficient na kitu ambacho anakihitaji, automatically ana absorb. Kama ana absorb huwa unapungukiwa. Kwa hiyo mind you, haya matatizo wakati mwingine unaweza kuwa mjamzito umejifungua na ukaanza kuona kwamba matatizo ya uti wa mgongo yanakutokea. It's because wewe mwenyewe ulikuwa na kiwango kidogo labda cha madini ya calcium and other types of minerals ambazo zinahusika na calcium utilization ndani ya mwili kama magnesium, potassium na vitu vingine, pamoja na flavonoids ambazo zinapatikana sana sana kwenye mimea. So hili tatizo linasababishwaje? Na tunafahamu kwamba mwili wa binadamu umetengenezwa na different types of cells, na hizi seli ndani ya mwili ziko zaidi ya 72 plus trillion cells kutokana na simulations za hivi karibuni, lakini kuna watu wengine, watafiti wengine wanasema mwili wa binadamu umetengenezwa na zaidi ya seli trilioni 100. Okay, those are just numbers, tusichanganyikiwe sana kati ya 72 na 100 ipi ni sawa. Let's go with the 72 trillion cells. Sawa? Hasa kila kiungo ndani ya mwili ni seli. Sawa, lakini pia tukiacha seli ndani ya mwili kuna vimiminika vya aina mbili vikuu. Sawa, despite the names, kuna damu ambayo tunaiona inachukua almost 25% ya hivyo vimiminika na 75% ni mfumo wa taka unaitwa lymphatic system. Okay, ambao unahusika na kusafisha seli zako zote hizi ambazo tunazungumzia ni 72 plus trillion cells. Na huwa inatokea kitu gani? As a normal routine, lifestyle yetu ya kila siku tunakula vyakula ambavyo tumevizoea, tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Tunakula nyama, tunakula samaki, tunaenda kwenye vinywaji kwa wale ambao wameenda mpaka extensively wanatumia pombe na vinywaji vingine ambavyo ni too much acidic, sawa, vinaweza vikaanza kuleta athari. Sasa athari yenyewe inatokana baada ya kwamba unapokula kile chakula kinameng'enywa, and then comes the process of absorption. Unapofyonza, mwili wako unafyonza vitamin, the good stuff pamoja na the bad stuff. Vitu vyote vinaingizwa kwenye mfumo wa damu. Lakini mind you that we understand that kwamba mwili wa binadamu most likely damu pH factor yake ni 7.4, it's alkaline. Kwa hiyo damu haiwezi karuhusu damu yako igeuke kuwa acidic, kwa sababu ikiwa acidic inaweza ikaenda kwenye blood clot, lakini sio tu blood clot, inaweza ikapata sepsis, sawa, intoxication of the blood, damu kuingiwa kama na sumu fulani, au wakati mwingine pH ya damu inaweza ikashuka kutoka 7.34 ambayo ni alkaline mpaka kufikia 6.35 na kuingia kwenye madhara makubwa ambayo tunayaita ni unaweza ukapata koma. Kama sio koma, basi unaweza ukakata moto moja kwa moja. Kwa hiyo the best way damu inachofanya baada ya kuona imesense imevuta acid, inaenda kuangalia calcium reservoir ndani ya mwili, calcium imejirundika wapi, na iweze kuchukua itumie kama buffering system. Yaani kusema buffering system kama njia ya kujipooza, sawa, ku neutralize zile acid ili zisilete madhara kwenye mfumo wa damu na zikakudhuru wewe moja kwa moja. Kwa hiyo the best way utaweza kuona damu sasa inaweza kwenda ku steal calcium kwenye maeneo ambayo yapo. Ina steal calcium kwenye mifupa, ina steal calcium kwenye mishipa ya damu, ina steal calcium kwenye nerves and all these places. Ukiona umepungukiwa calcium sana, matatizo huwa yanajitokeza, na huku nje tuna define kama magonjwa fulani. Kwa hiyo ukipungukiwa calcium kwenye mifupa unaweza ukaweza kuona osteoporosis, mifupa inalainika, okay. Lakini pia ukipungukiwa calcium kwenye mifupa unaweza ukaona fractures zinatokea, unavunjika kwa wepesi. Ukipungukiwa calcium kwenye mifupa, mifupa inaweza kapinda, okay, kama rickets kwa mfano kwenye issue ya vitamin D. Lakini pia kama ili issue ya kupinda uti wa mgongo ni kwa sababu pia kupungukiwa madini ya calcium. Lakini pia ukipungukiwa madini ya calcium kwenye mifupa unaweza ukaanza kupata matatizo yanaitwa osteoarthritis, okay, baridi yabisi ambayo imeambatana na kulainika kwa mifupa.
Na calcium pia ikiwa inaibwa kwa wingi labda kwenye mishipa ya damu, unaweza ukaona pia mishipa ya damu nayo inaanza kuathirika. Kwa maana gani? Kuna watu ambao huwa wanapata bawasiri. Bawasiri ni kwa sababu ya matatizo ya upungufu wa calcium kwenye vascular system. Mishipa inalainika na kupitia kustrain na kuvimba, inflammation because of calcium imepungua, unaweza kuona bawasiri ya nje na kutokeza, sio kinyama kimeota, ni mishipa ya damu inakuwa pulled out. Ukienda kufanya operation, we don't know what's going to happen to you, lakini tutazungumzia zaidi kwenye kipengele ambacho kinahusiana na bawasiri. Ukipungukiwa calcium kwa wingi kwenye nerves, that's where numbness au neuropathy huwa inatokea. So hiyo zozote tu ni mifano, lakini leo nataka tuzungumzie hasa mifupa inapopungukiwa calcium, what really happens. Now kwenye vertebral column, kwenye uti wako wa mgongo, sawa, zile pingili zako za uti wa mgongo zimetengenezwa au zinaimarishwa sana na madini haya ya calcium, magnesium pamoja na vitamin D levels ambazo zinakuwepo ndani ya mwili, lakini pia viambata ambavyo vinaitwa flavonoids. Now mwili wako unapokuwa umesense acid, as I said before, itaenda kukopa au kufanya ionization process kwa ajili ya kwenda kuiba, sawa, kidogo kidogo kwa ajili ya kupunguza hizi acid. Now over time inawezekana umezaliwa na genetic weakness au ni mtu ambaye huna genetic weakness lakini umejitengenezea matatizo kupitia maisha unayoishi kila siku. Kwa utakuta kila siku unapokula mwili wako unakopa calcium kidogo kidogo, calcium, magnesium, kila kitu kinapungua kinapungua kwa ajili ya kupooza huku. Kwa over time unapofikia umri fulani, ukija kupata kitu kinaitwa secondary factor, labda unafanya kazi nzito sana au unainama muda mrefu sana, utakuta kwamba hizi zile vertebral column zimeanza kuishiwa calcium na kuwa weak. Sasa zikianza kuwa weak, lakini kuna swala lingine pale. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ile weakness inasababisha kuna kuwepo na imbalance ya zile vertebral column, lakini hasa kinachopelekea mpaka unapinda na uwezi kurudi tena kwenye hali yako ya zamani ni mfumo wa taka ambao unaitwa lymphatic system. Huu mfumo tumeuzungumzia kwenye video nyingi sana, na huu mfumo ndio hasa ambao unapelekea mpaka wewe unaelekea kupinda. Now the best example hapa ili unielewe, tuangalie, let's assume umechukua cement, sawa, umepaka kwenye kitu labda kama ni mpira ambao unakunjika, sawa. Cement ikiwa mbichi haijakauka, ndo kwanza tu umeichanganya ukapaka moja kwa moja, kabla haijaanza kukauka, it's much easier kuendelea kupindisha kile kitu kwa sababu kinakuwa flexible, elasticity inakuwepo kwa sababu haijaanza kuganda. Lakini ile cement inapoanza kuganda, ikitokea ndo umepindisha hivi, alafu bahati mbaya ukajisahau ukaacha muda mrefu, itaganda kutengeneza ile curvature, sawa, kutokana na jinsi ambavyo umepindisha. Now likewise, mfumo wa lymphatic system tuelewe kwamba umetengenezwa na kitu kinaitwa lipids. Okay, lipids ni aina ya mafuta. More than 60% ya kile kimiminika chake kina natanata, sawa, in that lipids. Hizo ni lipids. Na kwa nini ni lipids? Kwa sababu mafuta yanatumika kama buffering system kwenye acid kwa ajili ya kupooza tindikali. Ulishawahi ungua? I'm very positive ndugu mtazamaji, ushawahi ungua au ndugu yako. The first remedy ambayo huwa tunaifanya nyumbani, huwa tunakimbilia mafuta, mwambie apake mafuta. Sasa why do we do that? Tunafanya vile kwa sababu kitu ambacho kimekuunguza it's much easier ukipaka mafuta kupunguza ile athari. Kwa hiyo acid pia zinachoma na zinaunguza. Kwa hiyo that's why Mungu alivyotuumba lymphatic fluid, part of the lymphatic system, part ya huu mfumo ikatengenezwa na aina mafuta mengi, sawa, kuliko maji, ambao kazi yake ni kusaidia kubuffer the effect of acid ambazo zinatoka kwenye cells. Sasa let's assume uti wako wa mgongo, hizi ni seli za uti wa mgongo. Let's assume that, okay? Now hii ni cell unavyoiona, hii nyingine ni cell na ile pale ni cell. Hii barabara za katikati is what we call interstitial spaces, nafasi katikati ya seli, kwa sababu tunapoenda kwenye microscopic level seli hazijashikana kama chapati. Kuna spaces between one cell and the other and the other. Kwa hiyo utaweza kukuta mle ndani ndipo ambapo your lymphatic capillaries pamoja na blood capillaries zinapita kwa ajili ya blood kwa ajili ya kupeleka nourishment, virutubisho kwenye seli, lakini ndio sehemu pia ya kusafishia takataka. Kwa hiyo what really happens ni kwamba kama figo zako hazichuji, sawa, automatically huku juu kwenye lymphatic system utapata blowback. Blowback ambayo itasababisha acid zisiweze kuchujwa kupitia huu mfumo wa taka. Sasa kama kuna acid accumulation kwenye hizi nafasi haziwezi kuondolewa, and in chemistry tunafahamu kama acid zina reside hapa, zikikutana na kile kimiminika cha lymphatic system ambacho ni mafuta, kile kimiminika kinaganda. Kikiganda, sawa, huanza kusababishia kama shughuli zako za kila siku wewe labda ni kuinama muda mrefu, sawa. Sasa hii ni primary factor kwa ndani. Huku nje tunazungumzia secondary factors. Kwa mfano shughuli unazofanya, Let's assume kila siku labda unatumia simu au kompyuta, unainama sana hivi most of the time, and mind you una haya matatizo tayari ambayo tumeelezea ndani, figo hazichuji, lymphatic system inapata blowback, na baada ya kupata blowback tunaanza kuona lymphatic system inaganda na kwa sababu ya acid kwenye hizi nafasi za seli ambazo zipo kwenye pingili za uti wa mgongo tunaita spinal column. Okay? Kwa hiyo utakuta ile secondary factor ambayo unaifanya kupelekea mwili wako kukaukia huko, kwa sababu tabia za tindikali mojawapo ni kusababisha vitu kukauka, au kitaalamu tunaita dehydration. Kwa the best way, tutazungumzia the best way ya kujisaidia. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo unasababisha kuweza kupata matatizo ya kibiongo, kupinda au tunaita kyphosis syndrome. Okay, najua kutokana na tafiti kuna other causes, wanasema kama osteoporosis, labda kulainika kwa mifupa. Hiyo ni ugonjwa huwezi kusababisha ugonjwa mwingine, lakini you have to understand mifumo ya ndani ya mwili inasababishaje ugonjwa kutokea. Kwa hiyo ukisingizia labda malaria inasababishwa na typhoid, it doesn't make sense. Kwa hiyo the best way you have to understand that kwamba viungo vya ndani ya mwili vinafanyaje kazi katika mifumo ya kutolea taka pamoja na kuilisha kwa ajili ya kuimarisha. That's how you fix your problem, na utapata uelewa zaidi juu ya tatizo lako. Kwa hiyo namna ya kujisaidia ni namna gani? Now the best approach hapa ni kutumia matunda. Why ninashauri utumie matunda? Matunda kwanza ni chakula ambacho biologically kiko designed kuliwa na binadamu. That's number one. Hakuna chakula kingine ambacho binadamu anaweza kukitumia out of matunda. Herbivorous ni majani, carnivorous ni nyama, omnivorous we are not hogs and chickens. Okay, ukiangalia physical anatomy ya hogs and chicken au nguruwe hafanani na binadamu. Nguruwe ndio mtu ambaye anaweza kula majani, I mean ndio kiumbe ambaye anaweza kula majani, at the same time anaweza kula nyama, lakini binadamu hana physical anatomy ambayo inafanana na nguruwe. Kwa hiyo ukijiambia wewe kwamba ni omnivorous, you're wrong. Kwa the best way ni kujua kwamba binadamu ni frugivorous au fruitarian. Unatakiwa ule a lot of fruits. We have proven that in many cases, lakini pia hata ukisoma historia inarudi pale pale. Binadamu ni mlaji wa matunda, ukianzia kuanzia Eden, ukienda kwa Nuhu, ukiangalia Roman Empire jinsi ambavyo ilikuwa, they were eating a lot of fruits na walikuwa wanaishi muda mrefu, more than 200 to 300 years to 900 years, kipindi cha Nuhu na kipindi cha Adam. So all of that is possible. It's just you have to change your diet. Okay, ukibadilisha diet yako ikaanza kuwa matunda, matunda yana properties ambazo ni alkaline. Now alkalinity ndani ya mwili ni kinyume cha tindikali. Tindikali inaleta dehydration, inakausha. Ndio maana kama utapinda namna hii, inamaanisha utapinda in that sense kwa sababu acid zimekausha, zimeganda kwenye nafasi za seli. Kwa hiyo ukianza kutumia matunda, most likely grapes pamoja na limao na matunda mengine, mapapai, maembe, utaanza kuleta hydration kupitia alkaline environment ambayo inapatikana kutokana na hayo matunda au alkaline properties. Lakini pia kuna properties nyingine kama expectoration na astringency ambazo zitasaidia kuanza kulainisha ile mifumo na kusaidia figo zianze kuchuja taka. Na kwa figo ambazo zinachuja, ukikojoa kwenye, let's assume umeweka sample ya mkojo wako kwenye glasi na ukastore kwenye friji ukafunika for almost maybe 4 hours, ukitoa utaona kuna vitu vimetuama chini. Ukiona kuna vitu vimetuana chini, shangilia kwa kupiga makofi kwa sababu figo zako zinachuja. Sawa, unaondoa kitu kinaitwa zile ni sediments, different types of cells, foreign protein ambazo zitakiwi ndani ya mwili, kuna purines mle, kuna albumin na vitu vingine ambavyo havitakiwi ndani ya mwili, kwa hiyo vimetoka. Lakini pia ukienda hata kupima pH ya huo mkojo utakuta pH yake ina reside around 6.2 to 6.8 kwa mtu ambaye anachuja. Lakini ukienda kupima pH ya mkojo wa kwanza wa asubuhi, sio wa mchana, ukikuta kwa above 7 ujue figo zako ziko clogged up, na zimekuwa clogged up kwa sababu ya kula protein pamoja na complex carbohydrates ambazo kila siku tunasema kwamba sisi binadamu sio walaji wa hivyo vyakula. Kwa hiyo utaona kitu kama hiki, sawa, kama kuna vumbi vumbi chini limetuama. Sasa ukiona hili shangilia na uendelee sana kuendelea kula matunda, lakini if you don't see this, we have a way ya kusaidia mpaka uanze kuona figo zako zinachuja kwa kutumia vyakula, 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 wala sio dawa. So namna nyingine ya kujisaidia baada ya kula matunda ni kwa kutumia miti dawa. Na miti dawa hapa inatumika kwa ajili ya kuweza kurepair na kurebuild ile mifumo ya ndani. Sasa utarekebisha mfumo gani? Mfumo wa kwanza ambao utakao rekebishwa ni figo kwa ajili ya kuchuja taka ambazo zinatoka kwenye lymphatic system, lakini baada ya hapo We have to understand that kwamba kwenye calcium hapa lazima tu deal na hormonal influence. Kwanza upate calcium ambayo iko balanced, calcium, magnesium and flavonoids ambayo haipatikani kwa kula maziwa wala dagaa wala samaki. Okay, you have to understand that inapatikana kwa kula mboga mboga pamoja na hizi viokota kama karanga na vitu vingine pamoja na matunda. Okay, you get the balance, unapata what we call a balanced calcium, upata kiwango bora cha vitamin D ambacho pia kuna aina ya mmea duniani mmoja tu ambao una kiwango cha vitamin D ambacho ni more than 4000 plus international units za vitamin D ambao ni wa asili. Kwenye kituo chetu tunao, utaweza kusaidia kuanza kuingiza the required amount of vitamin D kwa ajili ya utilization. And last but not least, tutakupa botanicals kwa ajili ya kufix hizi hormone hapa uweze kuutilize, kuitumia ile calcium, sio iingie tu ikae kwenye mfumo wa damu ikasababisha baadaye calcinosis na vitu vingine. Kwa hiyo ukifix parathyroid pamoja na thyroid gland kwa ajili ya kuzalisha calcitonin na parathormone, itakusaidia calcium iweze kaenda kuimarisha mifupa, ikae katika uimara mifupa yote ndani ya mwili, sio tu uti wa mgongo. Sawa, everywhere so long as ni mfupa utaimarika na utakaa sawa na mwili wako utaanza kuimarika baada ya hapo. So ukishafanya yote hayo kudeal kwa ndani, tunakuja kwenye physical stress ya nje. Kwa sababu mgongo umepinda, ukishalainisha na unavyoendelea lazima unafanya mazoezi. Kuna mazoezi ambayo tutayapost pia next time, au unaweza ukatupigia tukakuelekeza ukawa unayafanya taratibu kwa ajili ya kujinyoosha pindi ambapo unafanya hii program kwa kudeal huko ndani, kwa kurekebisha mifumo ya ndani kama lymphatic system, figo, adrenals pamoja na thyroid na parathyroid, ili uweze kuleta hydration au kulainisha vile viungo vya ndani na mazoezi sasa yakupe matokeo chanya. Kuna usemi unasema samaki mkunje ngali mbichi. Kwa hiyo ubichi huo unaopata kwa kula matunda, vitu ambavyo vinaleta alkalinity ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi kuhusiana na ile tatizo la kyphosis syndrome, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Dar es Salaam, Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.